Safari yangu hii leo inatuelekeza katika kijiji cha Mwangunyi, maeneo ya Shigaro, Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu ambaye ni dada mwenye umri wa miaka 35 ambaye amekuwa na hali ya ulemavu wa kutembea na kuongea tangu kuzaliwa, ila bado katika hali zake hizo akajaliwa kujifungua mtoto wa kimiujiza. Karibu katika safari yangu. Safari yetu hadi katika kaunti ya Taita Taveta kutoka Mombasa ilianza saa 10 alfajiri ili tuwahi Wundanyi kwa wakati. Ni takriban mwendo wa saa 5 kutoka Mombasa hadi anakoishi mwenyeji wetu. Baada ya kufika katika mtaa wa Wundanyi, tukasimama ili kumchukulia mwenyeji wetu zawadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Baadaye tuliendelea na safari yetu hadi katika kijiji cha Shigaro. Baada ya safari yetu ya saa 5, hatimaye tunafika nyumbani kwa mwenyeji wetu. Marjorie Mkamachi ndiye mwenyeji wetu na hapa ndipo nyumbani kwake. Mtazamaji, karibu katika safari yangu. Hii leo tuko katika kijiji cha Mwangonyi, maeneo ya Shigaro, kaunti ya Taita Taveta, ambapo hapa tumemtembelea mwenyeji wetu dada ambaye ana umri wa miaka 35 na tangu kuzaliwa hajawahi kutembea, na muda wote huo amekuwa akiwa ameketi katika wheelchair hii. Karibu katika safari yangu. Marjorie Mkamachi ni mama wa watoto watano na mmoja kati yao kwa jina Elizabeth Chao amekuwa mlemavu na tangu kuzaliwa hajawahi kutembea wala kuongea, na muda wote huu ameishi kwa wheelchair, lakini katika hali yake hii akapata ujauzito ambao hadi wa leo mamake na jamaa zake hawajawahi kuelewa namna alivyoupata.
Majina yangu ni Marjorie Mkamachi na mimi ni mama wa watoto watano, nilikuwa na watano lakini wengine wamekufa. Sasa hapa nako nakaa ni Wundanyi location, sub location ni Shigaro na kijiji ni Mwangonyi. Mtoto wa kwanza nilimzaa vizuri, akakuwa mzuri, akaendelea, akasoma, akamaliza, akaolewa, naye alienda akakufa, naye ameacha watoto wanne, na watoto wote niko nao hivi nawalea. Na wa pili naye nikamzaa vizuri, alipofika darasa akamaliza standard 8, alipofika form 2 naye akaniacha. Huyo wa tatu ndio huyu sasa, huyo mwingine wa tatu ameolewa, ndio mtoto wake huyu niko naye hapa nyumbani hapa, huyu msichana wake huyu, huyo Purity. Wa nne ndio huyu sasa.
Baada ya Mkamachi kujifungua watoto wake watatu, Makechao alipata ujauzito mwingine wa nne, ila ujauzito huo ulipokuwa na miezi 7, Mkamachi anasema aliugua malaria na akawa na ukosefu wa damu mwilini hadi alipojifungua.
Nilikuwa na mimba tu ya miezi kama 7 hivi. Mwezi wa ilikuwa ni Disemba. Mimi hapo nilikuwa mgonjwa, kusema kweli, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa sina damu, nilikuwa nashikwa na malaria. Sasa kuna hata mama mwingine akaniambia, sasa huyu mtoto umemharibu mwenyewe na hiyo madawa ulikuwa unakunywa, labda ndio imefanya hivyo, labda ndio. Kwa huyo mama alikuwa ananiambia hivyo, maana nilikuwa mjamzito malaria, na kwa ni hiyo malaria nayo ilinishika, sijui ni malaria ya kweli. Hata hapa hivi kitu kiko hapa siwezi kuchukua. Tena sikukaa nayo sana, lakini mtoto alikuwa ameaffectiwa na hiyo hali. Sasa nika nini hivyo, nikawa hivyo hivyo. Mwezi wa pili nikajifungua. Alikuwa mdogo sana, mdogo, hata kama yani kama mtoto amezaliwa kama hajafikisha miezi, lakini alikuwa ni mtoto amefikisha miezi yake ya kuzaliwa. Sasa baada ya hivyo nikaanza kumpeleka kliniki, mtoto anaendelea vizuri, yani akawa anaendelea vizuri. Alipofikisha kilo 6 mtoto akakomea hapo hapo, sita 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 sita. Ai, kwani mtoto ananyonya, mtoto anakunywa uji, mbona hakui? Sasa hapo ndio akaanza kichwa kinaenda hivyo, yaani ukimbeba, yani abebeki vizuri kama watoto wengine vile tunabebaga watoto, yeye anaenda kivyake huko, hata nikienda na njia, alafu mikono mwingine mkono singine hata anararua mguu, anaziunga na nini zake, unambeba yani hata abebeki vizuri, hata unashindwa, kwani kuna shida gani? Ha, nikiwa naenda kliniki, hiyo kliniki nikaa na mimi tena nikaenda nikasema, ai, kwani kila siku mtoto wa kilo 6 tu, kilo 6 tu aendelee. Nikatulia kidogo, ananyonya vizuri, anakula. Nikatulia kidogo, nikamwambia hai, lakini huyu mtoto unamweka nyumbani kivipi hapa? Tena nikatoka. Ndio sasa hapo nikaenda nikaandikiwa hapa dispensary ya Wundanyi, ndio nikaanza kwenda wapi, kliniki ya Vesu. Nako nikaenda hivyo hivyo, ndio nikamwambia nimechoka sasa kutembea huko Vesu kurudi, ai, ikawa ni kazi. Nguvu nazo zinaendelea kupungua huku tunaenda hivi, haya kidogo ingie hivi kidogo, yaani ni wewe tu. Ai, kulikuwa shida kwangu.
Mkamachi alianza kutafuta matibabu hospitalini na akaelekezwa kwa mazoezi ya kila mara.
Nikimbeba kichwa kinaenda hivi, kichwa si kikubwa, lakini kinaenda hivyo. Nikienda na njia watu wanasema, hai, kwani wewe unabeba mtoto kivipi? Ah, mimi naambia ni maumbile, mimi sijamfanya chochote. Haya, kaendelea hivyo hivyo, hajatembea, hajafanya chochote. Nilizunguka nikimpeleka kwa hospitali, lakini ilishindikana. Kafanyiwa mazoezi mpaka hata mimi nikashindwa, nikasema ah, sasa hii amekuwa mkubwa, siwezi tembea na yeye. Kaenda Vesu anafanyia mazoezi wiki mara mbili, wiki mara mbili naenda tu, naenda tu. Ndio huyo mwezi wa mwaka 1990 ndio sasa nikapata huyo kijana sasa. Sasa nikawa huyo kijana nikawa ninamwacha kwa nyumba, lakini nimpeleke wapi? Hospitalini aende afanyie mazoezi turudi. Hivyo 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 hivyo. Ah, alipokuwa mkubwa sasa na mimi nikashindwa. Sasa alipokuwa mkubwa nikashindwa kumbeba, alafu pia na changamoto zingine, baba naye alikuwa ni mdhaifu. Haya, ni mimi baba, ni mimi mama kwa nyumba. Babangu sasa, mimi sikuolewa, lakini hiyo ndio kitu ya kwanza hiyo, sijaolewa. Nilipata watoto wangu tu hivi hivi. Sasa baba alikuwa mdhaifu, mama akawa mdhaifu. Sasa hapa nyumbani ndio nilikuwa mimi baba, mimi mama. Sasa nikashindwa, sasa nitafute riziki, nitaenda kila baada ya wiki mara mbili, nikashindwa nitajigawanya kivipi? Na hivi nimeandikwa kama ni kazi ya nyumbani ya shambani, hivyo nafanya kazi ya shambani. Sasa nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo, watoto wangu wakakua hivyo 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 hivyo.
Sasa mpaka saa hii nilipoenda kwa matibabu, ai, walikuwa tu wanamfanyia zoezi, hawaniambii ni kitu gani kinamfanya hivyo. Unajua shida ya hii ni huu mfupa wa nini wa mgongo, mpande mwingine ako kama ni mtu, lakini hapa mpande mwingine amebondeka, hizi mbavu zingine hazionekani vizuri. Ndio hiyo changamoto kuna. Sasa sijui ndio sababu inamfanya asitembee, sijui ndio imefanya asi keti vizuri. Unajua sasa hii ndio at least sasa hii akiketi pale kwa wheelchair ndio anakaa vizuri, lakini ukimketisha mahali pengine tena naenda enda tu, hata anaweza kaanguka.
Licha ya kuendelea na mazoezi haya, Mkamachi alifika muda akachoka baada ya kuona kuwa hapakuwepo na mabadiliko yoyote katika hali ya mwanawe.
Nikaendelea mazoezi nikachoka mimi mwenyewe. Nilichoka mimi mwenyewe, sikuambiwa nisimame. Nilichoka mimi mwenyewe maana kumbeba mpaka Vesu. Na siku hizo pikipiki hazikuwako kama wakati huu. Kitambo ni miguu, utoke hapa mpaka Wundanyi, alafu ndio tena ushike barabara mlima pale mpaka huko. Ilikuwa ni mbali. Sijaenda mahali pengine, ni hapa hapa tu Vesu ndio nilikuwa naenda. Sasa hapo Port Reitz ndio hapo nikaenda, ndio nikajaribu kuingilia ingilia, labda nitapata msaada kwa huyu msichana mwingine, labda asaidike, aende akae pale. Wakaniambia, "Ah, hapa sisi hatuweki mtu mwenye hajitegemei, maana ajue kufua nguo zake na ajue kukula. Sasa huyu ajua kukula hawezi, kila kitu hawezi, kila kitu namfanyia." Changamoto nyingi sasa kule kwenye huko kumbeba, unajua sasa huko kumbeba kwenyewe, maana hata sasa hivi niko na nini, choo yenyewe namsaidia kutumia hii ndoo za plastiki, nimbebe nimwekelee ajisaidie, nimregeshe kwa kiti. Alafu changamoto sikumbeba tu, kubeba ndio kazi. Sasa naona sasa hivi nimezeeka.
Ajabu ni kwamba licha ya changamoto hizi, Elizabeth alipata ujauzito katika njia ambayo hata mamake hajawahi kuelewa, kwa kuwa Elizabeth hawezi eleza kilichotokea, na hali hiyo ikamuumiza sana mamake.
Hiyo kitu kwangu ndio ilikuwa stress. Hata tangu mwili wangu ubadilike tangu siku hiyo mpaka leo hii sijarudisha mwili, yani mwili wangu kuna shida, ilikuwa ni shida. Sasa mtoto naye alikuwa alizaliwa 1.8, mtoto naye akawa hanyonyeshwi. Utamnyonyesha saa ngapi?
Na alipataje mtoto?
Huyu mtoto alimpata hata si ndio nakwambia, sijui amempata vipi, na mamangu alikuwa hapa, hata sijui huyo mtu alimvamia kivipi, na yule mtoto wako grade 3. Maana mimi nakwambia tangu siku hiyo, hata siku hiyo tulienda, unajua mimi hata ni kuta mtoto anakula anatapika, haya tumbo nayo inafura. Kamuuliza, kwani kuna shida gani? Ah, namuuliza kwani kuna shida gani? Zingine nishike shike hivi kama ni mimba nisikie kama ni mtoto anacheza cheza, lakini sioni. Nikawaita watu wa kijiji, jamani, njoo mnisaidie haya mambo. Nikaita watu wa kijiji, wakapiga firimbi, tukachangia changia, tukapata tikiti ya kwenda kwa dawa, tukaenda. Mtoto akipimwa hakuna mimba miezi 7. Hai, nilikufa yani mwili hata roho, yani hata kurudi kwenyewe, hata watu wakaniambia ai, yani we jipe moyo bwana. Nijipe moyo kivipi? Yaani huyu mtu nambeba tena azae mtoto tena nimbebe? Lakini ilikuwa hivyo, na mtoto kawa hawezi kunyonyesha, hawezi kushikilia mtoto, akapewa maziwa miezi 6 ile ya nani, kuanzia 0 mpaka 6, akakunywa maziwa. Alipofikisha miezi 6 akaanza kujitegemea sasa, akaanza kumpatia maziwa ya ng'ombe na uji na kenye amepata anakula. Hiyo ndio changamoto ingine nilipata. Lakini mtoto sasa hivi ako grade 3, lakini hajanyonya mamake hata siku moja. Na hiyo changamoto ilinikwaza, yaani ai, hata naenda tu Yaani naenda ni mwili tu unaenda, lakini roho na akili zilikuwa mbali.
Mkamachi alijaribu kuchunguza pamoja na wanakijiji kwa ushirikiano na idara za usalama, ila hadi wa leo hawajawahi kupata jibu la ni nani aliyempa ujauzito Elizabeth.
Yeye haelezi vizuri ilikuwaje, ilikuwaje. Yaani kila mtu unajua wewe mwenyewe kuna marafiki wanaongeaga kidogo kidogo, kina mama mwingine hapa anakuja wanaongea. Haya, akamuuliza akamuuliza, anasema ni fulani. Sasa ingine mwingine akija anamwambia ah, hata sikujua ilikuwaje. Sasa unashindwa. Mpaka leo sijapata pointi vizuri, mpaka leo sijapata pointi. Nikauliza hata kuna kijana wangu huyo huyo nakwambia last born alichukuliwa hapa wakaenda mpaka kwa chifu, wakahojiwa wakahojiwa, wakasema sasa mimi surely, yani huyu ni dadangu, nimfanye nini? Yani wakifikiria fikiria ni watu wa nyumbani, lakini hatukupata answer mpaka leo.
Hata hivyo, mtoto aliyezaliwa ni mzima na buheri wa afya, na wakati wa kuandaa makala haya alikuwa shuleni ambapo kwa sasa yuko grade 3.
Hana shida na akili zake kabisa. Huyu tena mambo ya ajabu, alizaliwa nyumbani, tunamtayarisha tunampeleka hospitali, mtoto akazaliwa, tulimfunika nguo tukampeleka, akakaa huko, tukakaa pale wiki 2 ndo tukarudi kwa nyumba, akisaidiwa saidiwa pale, akaongeza ongeza kilo, ndo tukakuja nyumbani, nikaonyeshwa vile nitampatia maziwa na vile nitamlea. Sasa ikawa pia changamoto wiki mara mbili. Haya, ikawa sasa nikaanza wiki moja, ikawa sasa wiki 2, hivyo anaendelea kuongeza kilo mpaka akakuwa mkubwa. Lakini sasa hata mtoto mwenyewe amejua sasa hii ananisaidia kulisha mamake, hata kama ni chai anampea. Eh, saa ingine niko na shughuli kidogo, kama weekend anapatia mamake chakula kama Jumamosi, lakini hiyo Sunday sisi tukianza kupea mama chakula tunachelewa kwenda kanisani. Hao wanatoka zao wanaenda, naacha na mtoto wangu hapa nimpe chai ndo na mimi nikipata time niende kanisani, nikishindwa tulie tu hivyo hivyo.
Mtoto anamshughulikia kabisa pia mamake.
Eh, anaanza kumshughulikia mamake, maana anambia unajua sasa usiposhughulikia mamako nani? Unajua mimi napungua nguvu hivi, nguvu zinaisha. Siku moja ni atawaacha tu mpaka mzoee kumfanyia vile, lakini kumbeba hawezi kumbeba, ni mtoto bado, ni mtoto. Eh, nilikuwa na mwingine huyo alikuwa anakuambia wa ndugu yangu, huyo mtoto wa ndugu yangu, mtoto wake amemaliza 8 ameenda na mamake anasoma huko, ndio alikuwa akimsaidia mambo ya kukojoa nini, lakini saa hii kukojoa asubuhi anaenda choo kikubwa, hiyo baadaye baadaye nikitoka anajikojolea kabisa. Nikuja hapa ametota kabisa, nianze kumpangusa, nifanye nini nifanye nini, ndio hivyo tu.
Hata hivyo, mtoto huyo anampenda sana mamake na wanaishi naye kwa furaha.
Kwanza wakati alikuwa mdogo, mtoto alikuwa anapanda kwa ile wheelchair ya mamake, alafu anamketia, wanakaa wanaongea. Nikamuuliza, kwani huyu ni nani wako? Huyu ni mama. Sio mimi nimekusaidia. Ah, huyu ni Mwasara. Eh, mimi ni Mwasara, yule ndio mamake. Sasa wanaongea wanaongea, sasa hiyo wanaketi wanaongea stori zao na mama yake. Hata akienda shule akiambiwa vile ameambiwa na mwalimu, anakuja anaambia mamake, mamake naye anaambie hivyo hivyo. Eh. Sasa tunamfurahia mtoto wetu hivyo hivyo, hata haoni hata kama mamake ako kwa wheelchair, anafurahia tu ni mamake, hata haoni ati mamake ako hivi, anafurahia tu huyu ni mama, na anajua kabisa ni mamake.
Elizabeth huwa haongei, lakini kuna namna ambavyo mamake anaweza akajua kama anahitaji kitu.
Kuna kitu saa ingine hata umfanyie kitu hivi afurahie, si atafurahia hata unakuta tu kama yani amejisikia tu, yani ana furaha, yani ako na nini, yani ako na Sometimes kuna ndugu yake anamwambia, "Si unifanyie utuletee pesa, utununulie unga wa chapati tupike chapati." Au leo hii nimetamani kitu fulani, hivyo hivyo. Sasa anaongea tu, nataka kitu fulani, nataka hiki. Akiletewa anafurahia. Hata hao watoto wa dadangu. Ambia, si wakipiga simu, "Si mnifanyie hiki na hiki." Au nataka kama ni nguo, si mniletee nguo, si mniletee leso. Hivyo hivyo.
Kwa wale wanaotesa watoto walio na ulemavu, Makechao ana hili la kuambia.
Kuna watu wanatamani hata mtoto kama huyu, wengine, na hawajapata mtoto kabisa. Wameolewa na mtu hakuna nafasi yake kabisa ya kulisha watoto, lakini hajapata hata mtoto hata mmoja. Anatamani apate kama huyu. Sasa ni watu wenyewe wajipe moyo, wafanye kazi. Mimi ninaipenda kabisa, hata sionagi shida. Maana ni mtoto, si nimepewa mtoto, nimfanyie nini? Aendelee na maisha yake mpaka wakati Bwana amchukue mwenyewe, lakini sio mimi ati nimtese kwa sababu ako hivi, ako hivi. Mimi siwezi. Wasifanye ati mtoto ni ati amekuwa mzigo kwake. Alee mtoto, ajipe moyo, alee mtoto akue kabisa. Hata mimi nilijipatia moyo, hata huyo daktari mwenyewe alienda akasaidia huyu mtoto wangu, aliniambia, "Mami, hata yaani tunalalamika kwa sababu ako hivi, lakini siku moja wewe unapungua nguvu, huyu mtoto atakuwa msaada kwa mamake." Kwa hivyo nikapokea hivyo hivyo, ndio nikajitia moyo hivyo hivyo, ndio nikalea mtoto, ndio sahii amekuwa. Hata hivi sahii nikiwa na huyu, mi watu wapiga stori zetu, hata siwezi kuwa ati kama niko peke yangu. Naongea, mengine nisikie, mengine niyapate, mengine yapite, hivyo hivyo. Lakini ni mtu, uko na mtu kwa nyumba, mnaongea. Na sometimes watu wanaenda, wanatoka toka hapa, nabaki peke yangu na mtoto wangu. Kama vile tulikuwa hivi, tulikuwa peke yetu hapa, tunaongea. Na ndio nawapa ushauri walee watoto. Mtu akipata mtoto kama huyu, alee mtoto. Hata asimfanyie madhambi kabisa. Binadamu ni binadamu, amekuja ulimwenguni. Kwa hivyo mtoto ni mtoto, asifikirie ati kumfanyia jambo lolote. Hayo yote nimepitia, lakini nimeyakubali. Mpaka saa hii ndio ni nini.
Baadaye tulimpa Elizabeth zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ.
Namshukuru huyo Ochieng kwa sababu haya amenifanyia, amefanya makubwa. Maana kununua unga kama huu saa hii utaupata wapi? Si imekuwa ghali siku hizi kunini, kupata unga, chakula chenyewe kupata ni kazi. Kwa hivyo nimemshukuru, na huu mfuko umetoa, uendelee kujazika zaidi na zaidi. Hata wakati mwingine tupate tena hivyo hivyo. Nakwambia nimeshukuru sana, hata nimefurahi. Alafu hiyo tikiti yenyewe kuja kutoka Mombasa mpaka hapa ni kazi. Nimeshukuru. Mwende mwambie nimeshukuru sana kwa hiyo amenifanyia.
Kutoka Voice of Victory TV, chini ya mtumishi wa Mungu Nabii OJ, tunaitakia familia hii kila la heri katika maisha yao. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.